Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Ukiona nimeacha Biblia yangu kule, inamaanisha nimeambiwa nifanye kile kinaitwa closing remarks. Naitwa Evangelist Ezekiel. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyehusika, kwa ajili ya wazazi wangu Mzee James, Mama Rebecca, wazazi wangu Mama Monica, mamake Pastor Sarah. Ni yuko kwa sababu alikuwa ashapumzika, lakini naamini ya kwamba mahali roho yake yuko, roho yake inafurahi. Nashukuru jambo lingine tena kwa ajili ya His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa ajili ya kuchukua time. Unakuta karibu viongozi shughuli zao wakahakikisha kwamba wamefika. Her Excellency Mheshimiwa naye ameacha shughuli zake. Mheshimiwa Owen, nakumbuka nikiongea na yeye akaniambia, "Pastor, I'm in South Africa," sababu nimemtafuta kwa simu. Ni ndugu yangu, ni mwanangu wa kiroho, ni ndugu yangu mkubwa kwa uongozi. We are very close. Akaniambia, nikamkosa kwa simu, nikimtafuta kwa WhatsApp akaniambia, "I'm in South Africa." Nikamwambia, kama uko South Africa, mimi naenda kutoa mahari. Akaniambia lini? Nikamwambia Friday. Akaniambia mimi ndege yangu ni Saturday. Nikamwambia lakini huwezi kosa. Akaniambia saa hii wacha nipange pange hii ndege badala ya Saturday iingie Friday asubuhi. Sidhani kama ameingia kwa nyumba yake, ameingia tu JKIA na akachukua gari akafika mahali hapa. Kwa hivyo nachukua fursa hii kusema asante my brother na Mheshimiwa Maanzo ambao umefanya jambo nzuri. Nimepata habari kupitia kwa Her Excellency akaniambia, unajua Mheshimiwa Maanzo anakuja, nikamwambia karibu sana. Kwa hivyo waheshimiwa, karibuni sana. And His Excellency tumekuwa marafiki kwa miaka sasa. As a family friend, nashukuru, sichukulii jambo la kawaida kuwa na urafiki wa karibu. Hata kabla sijakuwa na mapito niliyoyapitia, tulikuwa marafiki mpaka leo hii. Na Her Excellency tumekutana hata nyumbani, tumekuwa marafiki mpaka leo hii. Mungu awabariki sana. Nimeshukuru sana kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba sherehe hii imefanikiwa kwa kiwango hichi. Sijawahi kufanya sherehe kama hii. Mimi ni mgeni kwa karibu kila jambo. Ni mara yangu ya kwanza kufanya jambo kama hili. Imefika asubuhi ninaulizwa program. Nikauliza yule ambaye ananiuliza program, wewe ndio nakuuliza program ni gani? Sababu mimi sijui. Mimi sifahamu mambo haya. Mawakili wakiongozwa na wakili Omari, sikutarajia mtanipa heshima kama hii. Kuwa in full school, oh not school, official attire ya sheria. Na wakati mwingine ungeniambia, "Pastor, kesho hautaachiliwa, utalala hapa." Na bishop naye anasema vile wakili amesema utalala hapa. Sasa nilikuwa nawaza, kwani mlielewana? Nimeshukuru sana mawakili kwa yale ambao tulipitia. Mungu alihusika. Leo hii tuko mahali hapa, tunamwambia Bwana asante. Kwa kwetu sote wote waliohudhuria na shukuru. Natamani tufahamu kitu kimoja kuhusu viongozi wetu. Viongozi wetu wanaweza wakazungumza, yule kiongozi, huyo kiongozi. Ukiweka moyoni mwako ukakasirika, utakasirika bure. Hao watu wanaelewana na wanakula pamoja, wanakunywa pamoja. Ni marafiki, wanapoongea wanaongea kwa ajili ya kutengeneza nchi. Usiichukulie moyoni mwako ukakasirika bure. Amen. Sijui kama umenielewa.
Usichukulie moyoni mwako ukakasirika bure. Mimi ni kiongozi wa kiroho. Niko na viongozi Nyanza, niko na viongozi Eastern, niko na viongozi Northeastern, niko na viongozi Central. Hawa wote ni viongozi wangu, ninawaheshimu wote. Amen. Na ninawaomba nyinyi pia watu wa Mungu wenzangu, tuzidi kuishi kwa amani na tuheshimu hawa viongozi wote. Ni sawa? Najua utasema lakini siku moja utaelewa kila ambacho namaanisha. Tujaribu kuheshimu hawa viongozi na tuwapende tu, sababu ni marafiki na wanaelewana. Ideologies zikiwa ziko tofauti haimaanishi wanachukiana. Kwa hivyo usitoke hapa kwenda kupigana mwenzako. Ni sawa, mtu wa Mungu? Amen. Ninapomalizia, natamani mwingine aliniambia, Pastor Ezekiel, unaweza kutubariki, unaweza kutuombea tubarikiwe. Leo mimi ndio yatakana nibarikiwe, mimi ndio nao. Sijui vile itakavyotoka kuwa, lakini mimi nikitoka hapa nitatoka na mheshimiwa Owen, tukiwa tuwe tuko kwa ndege, tuwe tuko barabarani, tunaenda kwetu Kilifi. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua vile nitaifanya, sababu najua mimi huduma yangu inahusika na uokovu, ukombozi, miujiza na ishara na msaada wakati Mungu ametuwezesha. Amen. Kwa hivyo ikiwa mtaniruhusu nitaifanya vile Bishop huwa ananiambia nifanye. Itakuwa ni sawa? Naomba tusimame. Hiyo keyboard nikija hapa wakati fulani, ile nyumba mahali nilipokelewa haikuwa na mlango na ilikuwa nyumba ya nyasi. Lakini wale wazazi wa Pastor Sarah walinipokea hivyo. Na sikuja na wazazi wangu kwa sababu hatungeweza kupokea kuwa na nauli. Nilitoa mbuzi mbili wakati huo. Walinipokea, hawakunikataa, na wakanipa msichana wao nikaishi naye miaka 20. Leo tumekuja hapa, unaweza kufikiria ni town. Pasipo Yesu Kristo ni kazi bure. Unaweza kuwa na umaarufu wako kama mimi, unaweza kuwa mnyonge kama mimi, lakini pasipo Yesu Kristo ni kazi bure. Babangu wa kiroho amewaongoza katika wokovu. Mimi natamani nikuombee imani yako ikue, isiwahi rudi nyuma. Sijawahi kujua mwingine anayepeana uhai tofauti na Yesu Kristo. Huenda we ni mgonjwa, huenda uko na tatizo. Amini Mungu, amini Mungu tu. Nitakuombea.
Asante sana. Huyo ni Pastor Ezekiel akiwa na viongozi wa Wiper, akiwemo pale Kalonzo Musyoka na wengine ambao waliweza kuhudhuria ule mkutano ambao ulikuwa pale maeneo ya Mombasa, ambapo waliweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikiza kwenye hiyo video. Ameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Pastor Ezekiel kuhusiana na Mheshimiwa Kalonzo. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuipata. Hadi wakati mwingine, mimi nakutakia tu jioni njema. Asante sana kwa wakati wako.